Wizara imepokea kwa masikitiko makubwa haya masuala ya baadhi ya watoto wa Kitanzania waliozaliwa na wazazi, wana ndugu, jirani na marafiki, wanapobadilika wanakuwa ni kikosi hatari kinachokimbilia mtaani kwa jina la Panya Road kwenda kufanya fujo na kuumiza. Niseme kwamba serikali kwa ujumla wake inachukua kila hatua kuhakikisha kwamba wale watoto ambao wanafanya hizo fujo wanashikwa, upelelezi unafanyika, hatua zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria chini ya jeshi la polisi. Lakini nirudi kwenye sura ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, nitoe wito kwa wazazi wote kwamba tatizo hili la Panya Road ni tatizo litokanalo na wazazi wenyewe. Hawa watoto wana makwao, wamezaliwa. Wako wazazi wamekaa tu, mtoto haonekani, hachukui hatua. Lakini akirudi nyumbani anasema nilikuwa kwenye mihangaiko yangu, hawezi hata akazungumza na watoto, ulikuwa wapi, umefanya nini? Hawezi hata akapokea maoni ya jirani kwamba mtoto wako ameharibika, chukua hatua. Akiambiwa ndio kwamba hataki. Wako wazazi baadhi wanaowatuma watoto wakafanya hivi vitendo kwa ajili ya faida wanazozijua wao. Wako watu wengine wanaotumia mwanya wa wazazi kutokana na watoto kuwachukua watoto na kuwafundisha njia mbovu za maisha. Sasa wazazi ambao mnafanya haya mambo, hawa watoto haitoshi tu kuchukuliwa na polisi wakawekwa huko kama tulivyoona, tutaenda na si kufuatilia tujue alikuwa ni mzazi gani mwenye huyu mtoto, utueleze kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019, na wewe hapo una kesi ya kujibu. Maana hayo sio malezi ambayo tulitarajia umlee yule mtoto kwa mujibu wa sheria yake. Kwa hiyo na sisi tutafuatilia kupitia ustawi wa jamii wetu walioko halmashauri, mikoani na kata, wale walioshikwa wale Panya Road, wazazi wao ni kina nani, ili na wenyewe tuwafungulie mashtaka ya kuikaidi sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 imefanyiwa marekebisho mwaka 2019. Wazazi wakasome kifungu cha 95. Sitaki maneno na mtu, samasi yako utaikuta mubashara.